Mungu hajawahi shindwa na chochote, na amenituma kwenu akaniambia hatawahi shindwa na hata hajawahi shindwa na hana record ya kushindwa na hana mwisho na hana mwanzo, ni Alpha and Omega. Ya pili, Mungu anaweza kungoja wanadamu wakafanya maarifa yao yote, ndio yeye akatenda, ndio akaitwa Mungu. Sasa msiwe na mbio na hii kasheria kamepitishwa hii ati wamekomendi kwamba wanaume kwa wanaume waoane. Wewe unapiga kelele, unaweza oa mwanaume mwenzako? Hapana. Wewe mama unapiga kelele, unaweza oa mama mwenzako? Jibu ni hapana. Basi wale watu tunalilia ni kizazi chetu, ni watoto wetu na ni watoto wetu. Kwa hivyo lazima hii sheria itaisha. Mimi nataka kuona tu president ukiongea, na mimi najua utaongea. President, I know you very well, najua utaongea. Na deputy Gachagua, deputy, wewe si unaongeanga mzuri sana, si unaongeanga haraka haraka, si uongee kitu kesho, uongee kitu kesho kuhusu hiyo sheria eh?
Mimi nilishangaa nikashindwa kuongea. Unajua unaweza shangaa ushindwe kuongea. Yale maneno tunasikia pale kotini, ati kuna chama ati ya kutetea ati wanaume waoe wanaume, ati wamama waoe wamama. Sasa hiyo ni mambo gani hiyo? Hiyo ni mambo gani? Sasa mimi nauliza, hata wale wanapitisha hiyo maneno na hatuna ubaya na kotini. Sasa mama akioa mama mwingine wataambiana nini? Mama mtaambiana nini? Hiyo maneno hatutaki. Hiyo ni mambo ya kishetani.
Hata kama tunaheshimu kotini, lakini desturi, mila, Ukristo wetu, Uislamu wetu hauwezi kuturuhusu mke aoe mke mwenzake ama mwanaume aoe mwanaume mwenzake. Na mimi nataka niwaeleze, tunaelewana? Mimi nataka niwaeleze ya kwamba katika taifa letu la Kenya tuko na mila, tuko na desturi, tunaheshimu katiba yetu, tunaheshimu madini zetu zote. Hatuwezi kwenda barabara ati ya wanawake kuoa wanawake wenzao, ati na wanaume kuoa wanaume wenzao. Hiyo haiwezekani katika taifa letu la Kenya, jameni. Kwa hivyo musikuwe na wasiwasi. Tunaelewana?
Hatuwezi tukaunga mkono kitu kama hicho, na ndio mimi nilitoa mwito tangu juzi nikasema, our president, this is only mtihani yako ya kwanza ya kanisa kuonyesha wewe ndio mkuu wa majeshi, wewe ndio commander in chief. Hakuna mtu ako juu yako president. Ni wewe uingie katika watu wako au judges na watu wengine wote, uwaambie hii sheria mmepitisha si nzuri kwa ajili ya Christ, kwa ajili tu ya Kristo, useme no president. Lakini preachers wameanza kupiga kelele kabla hata sheria hujajua kama imesainiwa ama haijasainiwa. Sijui mimi kama imesainiwa ama haijasainiwa, lakini mimi niko point ya kwamba sisi kama preachers tunahitaji tulinde nchi kwa maombi, kwa ushauri na kwa kuangalia na kwa kurekebisha mahali panaenda vibaya.